Miaka ya 70 masista kutoka Tosamaganga ndo tukajenga nyumba yetu hapa nyuma. Basi wakiwa wanakaa hapo wakauliza kwa jamii hapa tutatoa nini kama hapa ni makao makuu ya Tanzania. Wakiwa wamehama kutoka Tosamaganga, basi wakaona jamii tutoe huduma gani? Na hapa ilikuwa ni pori na kulikuwa na ukame, malnutrition ambayo tunasema ni utapiamlo ulikuwa mwingi sana kwa watoto. Basi wakajenga hii shule ya chekechea ikawa kituo cha lishe kwa watoto. Wakiendea kwa wameandikisha kwa serikali kwamba ni kituo cha lishe kwa watoto. Baada ya mwaka mmoja serikali wakasema hapana, mfanye kituo cha elimu. Ndo 71 tukaanzisha shule ya chekechea. Enzi hizo alikuwa anaita shule ya vidudu. Ni shule ya kwanza hii hapa Iringa, ningesema Iringa yote. Basi wakiwa wanaita shule ya vidudu, watoto wasingekubali kuita, walikuwa wanaelewa kidogo Kiswahili, wasingekubali vidudu, walikuwa wanaelewa ni nini. Lakini wakifika shuleni hawakuti vidudu, wanakuta kuna michezo, kuna chakula, kuna marafiki. Basi haikuwa vidudu tena, watoto wakaipenda shule. Ndio maana tumeendelea sasa hivi. Mwaka juzi tumefanya mahafali jubilei ya miaka 50 na mahafali ya 50. Mwaka jana tukafanya mahafali ya 51. Shule inavyoendelea imetoa matunda mengi ya watu waliopitia hapa. Kuna Mheshimiwa Ritta Kabati alisoma hapa. Mwaka juzi tukifanya jubilei ya miaka 50 tulimuita. Basi sisi tunafurahia ni matunda ya kazi.
Tanzania kupitia sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 ni nchi ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo inataja elimu ya awali kuwa ya lazima. Kwa mujibu wa mtakwimu wa elimu manispaa ya Iringa hadi tarehe 30 Disemba 2022, taarifa ya uandikishwaji wa wanafunzi wapya wa elimu ya awali ilikuwa imefikia asilimia 94, ambapo jumla ya watoto 300,419 waliandikishwa. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego ameagiza ufanyike ufuatiliaji wa uhakika ndani ya siku 7 wanafunzi wote wao wameripoti shule kwa asilimia 100 wakiwemo wanafunzi wa darasa la awali.
Kwa jina naitwa Grace Mbawala, ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Gangilonga. Kwa mwaka huu 2023 tuna jumla wanafunzi wa awali 366 ambapo wavulana ni wanafunzi 179 na wasichana 187.
Kwa jina naitwa Tedrick Gibson Sanga, na katika shule hii ya Gangilonga English Medium mimi ni makamo mwenyekiti wa kamati ya shule hapa. Tuna elimu ambayo inaanzia level ya preschool kwa maana ya kindergarten, na hapa tuna kindergarten 1 lakini pia tuna kindergarten 2. Lakini kama jamii tumeona kuna umuhimu wa kuwa elimu ya malezi kwa maana ya daycare, na huku kwenye daycare tunaona ndiko ambako watoto wanajifunza vitu vingi kabla hawajaanza elimu yao ya awali au elimu yao ya msingi. Kwenye vituo vya daycare ndiko ambako tunategemea watoto watakuwa wanachangamana na watoto wenzao, lakini kwenye vituo hivyo ndipo ambako tunategemea watoto wanaweza wakawa wanaandaliwa hata namna ya kujitegemea, hata wanapofika level ya kwanza shule ya awali au shule ya msingi, basi wanakuwa ni watoto wenye ufahamu au wenye uwezo wa kujitegemea kwa namna tofauti tofauti.
Changamoto ambazo wanazokumbana nazo walimu, vitendea kazi. Vitendea kazi havitoshi kwa sababu wingi wa watoto ni mkubwa kuliko vitendea kazi tulivyokuwa navyo. Na pia changamoto nyingine kama nilivyosema, walimu. Walimu ni changamoto kubwa sana kwa sababu idadi ya watoto tuliokuwa nao ni kubwa. Tuna watoto kuanzia chekechea ya kwanza mpaka darasa la 4 kwa walimu 10 na mikondo ni mingi. Mfano hawa wa KGs tuna mikondo 6. Kwa hiyo kila darasa tuna mwalimu moja moja, lakini pia hawatoshelezi. Kikubwa ambacho tunachoomba kama shule, kama mtaaluma, ili kutengeneza taaluma ikawa vizuri, tunaomba ongezeko la walimu. Kama serikali tusaidie kuleta walimu, hasa wale ambao wamekuwa wamesomea.